E bana, kuna taarifa moja ambayo ilikuwa imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii na ikawa gumzo sana, watu wengi wakawa wanaizungumzia. Na hii taarifa ilitoka Arusha ambayo inamhusu mkuu wa mkoa wa Arusha, ambapo yeye mwenyewe aliposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kueleza kwamba kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa amesimama nyuma yake na bila kujua kwamba huyo jamaa ni nani, na akasema kwamba alikuwa ametumwa na baadhi ya watu. So, tumekutana na yule jamaa bana akiwa katika eneo la idara ya maji Arusha, na alikuwa anajaribu kuingia kwenye baadhi ya ofisi, nafikiri kuna huduma ambazo alikuwa anazifuata. Sasa tukawa tunajaribu kutaka kuzungumza naye aweze kutuambia ile situation ilikuwaje na nini, kwa sababu amesambaa sana kwenye mitandao kwamba alionekana ni tapeli na nini. Sasa yeye mwenyewe amejibu, amesema kwamba hili swala lipo kwenye vyombo vya ulinzi na usalama na kwa sasa hivi hawezi kuzungumza.
Asimame pale pembeni.
Pale kidogo tu.
Tuambie tu ilikuwaje ile tukio.
Yaani yeye anazungumzia ile picha ilivyosambaa labda
Unajua ule mradi na ule mchina wa kule Njiro. Huyo mama akitupeleka kule.
ilimchafua au ilikuwa Njoo hapa bana.
Aisee.
Mwache bana. Mwache bana. Hawezi kuzungumza.
Acha vyombo vya usalama vifanye kazi, kwa sababu swala liko kwenye usalama.
Ngojea hapo aseme. Yaani
Kwa hiyo acha vyombo vya usalama vifanye kazi.
sikiliza, hilo swala liko wapi?
Swala liko vyombo vya usalama.
Kwa hiyo
Lakini pia kwenye ile posti ya mkuu wa mkoa wa Arusha aliyoiposti ilikuwa ikisema kwamba huyo mwenye tai nyekundu nyuma yangu ni tapeli na jana alichomeka kwenye msafara wetu wakati wa ziara. Kuna watu wanamtumia ila bado hatujajua malengo yao ni nini. Hii ni Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Godfrey Thomas.